Ama kwa hakika mji unazidi kuchangamka. Simba wanaendelea kushika hatamu, Simba wanaendelea kutawala, kushika vichwa mbalimbali vya habari za kimichezo nchini Tanzania. Hii leo wametambulisha jezi zao mpya ambazo zitakwenda kutumika katika msimu mpya wa 2022-2023, ambapo jezi hizo zimezua gumzo kwa mashabiki, wanachama na wapenzi wa klabu hiyo kwa kusema kwamba jezi zao ni bora, ni nzuri kuliko jezi zingine zote ambazo zimewahi kuonekana katika ardhi ya Tanzania. Ikiwa sakata la jezi mpya halijapoa, Simba wameamua tena kutawala vichwa vya habari nchini Tanzania mara baada ya kumtangaza mchezaji mpya raia wa Serbia Dejan Djordjevic, mzaliwa wa Belgrade FR Yugoslavia, Januari 19, 1994, akiwa na umri wa miaka 28 hivi sasa, kuwa mchezaji mpya, striker mpya wa timu hiyo, akiingia kandarasi ya miaka miwili kuja kuchukua nafasi moja kati ya nafasi mbili za washambuliaji wa kimataifa ambao wameachwa, Meddie Kagere pamoja na Chris Kopa Mutshimba Mugalu. Dejan Djordjevic amecheza pakubwa katika maisha yake yote ya mpira katika nchi ya Serbia, lakini kwa wakati tofauti tofauti alikwenda katika nchi ya Kazakhstan pamoja na Yugoslavia. Alianza kucheza soka la kulipwa 2010 2011 akicheza katika klabu ya Zemun ya pale pale kwao Serbia, akicheza michezo 6 akufunga bao hata moja. Msimu uliofuata kwa maana 2012 mpaka 14 alijiunga na kikosi cha Teleoptik akicheza michezo 58 akifunga mabao 8. Msimu wa 2014-15 alijiunga na kikosi cha Spartak Subotica akicheza michezo 16 na kufunga mabao 3. Msimu wa 2015-16 alijiunga na kikosi cha Indija akicheza michezo 27, hakukuwa na rekodi ya mabao ambayo alifunga katika timu hiyo. Msimu wa 2016 na 18 alijiunga na klabu ya Vodaki akicheza michezo 41 akifunga mabao 12, huku msimu wa 2018 na mpaka 21 alicheza katika kikosi cha Ferencváros akicheza michezo 7 akifunga bao 1. Msimu wa 2019 alijiunga kwa mkopo katika klabu ya Partizan kutoka Kazakhstan akicheza michezo 3 hakufunga bao hata moja. Msimu wa 2019 alikwenda tena kwa mkopo katika klabu ya Irish Pavloda akicheza michezo 16 akifunga mabao 2. Msimu wa 2021 aliuzwa katika klabu ya Volez Mostar akicheza michezo 19 akifunga mabao 5. Msimu wa 2021-22 ambao umemalizika juzi tu alicheza katika klabu ya Domzale akicheza michezo 17, hakuna rekodi ya mabao ambayo alifunga akiwa kwenye klabu hiyo. Msimu wa 2022-23 anatajwa kuwa ni mchezaji wa Simba ambapo ataanza kucheza mchezo wa kwanza kama ikimpendeza mwalimu katika mchezo ule wa kilele cha wiki ya Simba Day katika siku ya Simba Day dhidi ya St George kutoka Ethiopia. Vipi wana Simba, munasemaje? Mko tayari kuushuhudia udambu wa Mserbia mkiwa mna mchezaji pekee katika timu yenu ambaye ametoka kucheza ligi ya Ulaya kama ilivyo kwa upande wa wananchi Yanga? Yanga wana Gael Bigirimana, yeye anacheza katika nafasi ya kiungo, wakati Simba wanaye Dejan Djordjevic. Moto tawaka kweli kweli, na huo msimu basi uanze.